Juni 25 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya mabaharia duniani. Pamoja na mambo mengi, lengo la siku hii ni kutambua mchango wa kundi hili ambalo huchangia katika ukuaji wa pato la taifa. Katika kazi zao ni ukweli usiopingika kuwa mabaharia wanakutana na changamoto mbalimbali wakiwa baharini. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na uharamia, mazingira magumu ya kazi na ukosefu wa ulinzi dhibiti. Lakini pamoja na tabu wanazozipata wakiwa baharini, huku mtaani kwetu ni shida nyingine. Mathalani huku kwetu Buza jijini Dar es Salaam na hata maeneo mengine ya nchi, vijana wanaposikia huyu ni baharia au mabaharia, akili zao huama kabisa na kuchora picha nyingine kichwani. Hata imekuwa mtu akiitwa baharia, taswira inayokuja vichwani mwao ni mtu asiyeoga, asiyejali usafi, mgumu na pengine hata kushinda njaa nako ni ubaharia. Ajabu kabisa hii. Sasa Daily News Digital inakufahamisha kuwa mabaharia halisi leo ndio siku yao. Wamefanya mambo mengi makubwa, kwani ni hawa hawa wakiongozwa na Vasco da Gama kupitia kazi zao za ubaharia wameweza kuibua mambo mengi ambayo dunia ilikuwa haiyatambui. Sasa kwa lengo la kutofautisha baharia wa mtaani kwako na mabaharia wanaoadhimisha siku yao leo hii, hizi ndio sifa kuu tatu za watu hawa ambao maisha yao mengi yamekuwa ni baharini. Sifa kubwa na ya kwanza kwa baharia ni upendo na ushikamano. Hawa watu hufanya kazi kwa upendo mkubwa, ushirikiano na uweledi wa hali ya juu, na wote wanatambua kuwa kosa la mmoja linaweza kugharimu safari nzima na hata kusababisha kifo. Hawa watu wana sifa nyingine ya kipekee, nayo ni imani. Mabaharia huwa na imani kubwa sana, hasa kwa kiongozi wao. Watafanya kila kitu anachosema, na imani yao ni kwamba safari huanza na kuisha pale nahodha atakaposema, na kamwe nahodha hakosei. Ni kupitia muktadha huo ambapo jambo la kwanza kabisa kabla ya kuanza safari utaulizwa ukiwa baharia, je, unamwamini nahodha wako? Kama jibu litakuwa chanya, basi safari itaanza. Sifa nyingine ya mwisho na ya kipekee ni nidhamu ya kazi na utekelezaji wa majukumu kwa wakati uliopangwa. Hiki ni kitu cha muhimu kwenye kazi hii, na amri inapotoka kwa kiongozi yoyote huwa haipingwi. Kwa ujumla, hawa ndio mabaharia ambao wamekuwa wanashinda baharini muda mrefu kwa shughuli za usafirishaji. Pengine kukosekana kwa usawa wa kijinsia katika kazi hii kumeifanya kazi hii kuonekana kiumbe mmoja, yaani mwanamume. Ndio maana akitajwa baharia moja kwa moja akilini inakupa jibu, huyu ni mwanaume. Lakini ukweli kuwa wapo wanawake wanaosomea hii fani, japo idadi yao ni ndogo ikilinganishwa na wanaume ambao wanasomea fani hii. Sasa je, utaendelea kumfananisha baharia wa baharini na yule anayepatikana mtaani kwako anajipatia riziki akiwa nchi kavu? Basi endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, huko tumekuwekea taarifa nyingine nyingi, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tunapoziweka. Mimi naitwa Tagato James Tagato.